Baada ya mchezo wa siku ya jana uliokutanisha klabu ya Simba pamoja na klabu ya Mbeya City, mchezo wa ligi kuu ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, baadhi ya maoni yameanza kutoka kwa sasa na mengi yakionyesha wasiwasi kuhusiana na maisha ya Brazil Robertinho, kocha huyu mkuu wa klabu ya Simba. Na hii ni mara baada ya kiwango ambacho kimeonyeshwa siku ya jana, lakini pia ikiwa ni pamoja na tukio la kumtoa mchezaji Clatous Chota Chama katika kipindi cha kwanza kabisa cha mchezo. Siku ya jana Simba alifanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-2, ambapo Saido Ntibazonkiza akifunga mabao mawili dakika 11, lakini pia dakika 49, huku Pape Ousmane Sakho akifunga katika dakika ya 56. Kwa upande wa Mbeya City wao walipata bao dakika ya 13 likifungwa na Richardson Ngondya, lakini pia dakika 78 likifungwa na Juma Shemvuni. Ilikuwa ni katika wakati ambao walikuwa wakiendelea kulisakama sana lango la klabu ya Simba kiasi cha kuwafanya mashabiki wa Simba kwa siku ya jana, pamoja na kupata ushindi, lakini walitoka na wasiwasi kwamba jamani, huu uelekeo tulionao, hii iko vipi? Huyu kocha vipi? Inakuwaje kuwaje? Ni kwa sababu tu alimgusa Clatous Chota Chama, na kibaya zaidi mambo yakawa ni magumu sana kwa upande wao, hasa katika kipindi cha pili dakika za mwishoni ambapo walikuwa wakiandamwa sana. Bao moja la ajabu pia siku ya jana ambalo alifungwa Aishi Manula, hilo pia likawa limezua gumzo sana, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya mpira kuwa umepigwa ambao ilikuwa inawezekana pengine labda kuuzuia kabisa usiingie golini kwa sababu haukuwa umeguswa na mtu yoyote, na yeye ndiye ambaye alikuwa katika nafasi nzuri ya kuzuia ule mpira, lakini bahati mbaya pia naye ukawa umempita na hakuuzuia, akakimbizana nao mpaka katika mstari wa goli pale na ukawa tayari umeingia, huku yeye akidondoka chini na akiung'ang'ania mpira, wakati mchezaji wa Mbeya City akiutaka akimbie kati ili kuokoa muda, na badala yake Aishi Manula akawa amepewa kadi ya njano. Sasa kila mmoja anasema la kwake, lakini kwa upande wa kauli ambayo ameitoa kocha huyu wa klabu ya Simba Robertinho, yeye anasema kwamba, hapa namnukuu, "Mimi napanga timu yangu na ninataka wachezaji wacheze direct football," amesema kocha Robertinho. Hii ikimaanisha nini? Baadhi ya watu wanatafsiri kwamba pengine labda alimuona kama Chama anamchelewesha hivi. Tunamfahamu Chama ni mchezaji ambaye anacheza kwa spidi ya kawaida. Atapiga chenga, atapeleka huku, lakini anatengeneza magoli, lakini pengine labda kocha hakuwa amemuelewa sana. Na hii haiwi mara ya kwanza kwa kocha wa kigeni kutokumwamini sana ama kumkubali sana Chama. Tutakumbuka sana kocha mwingine wa kizungu ambaye naye alikuwa katika klabu ya Simba mwanzoni kabisa mwa msimu huko, naye pia alikuwa akionyesha kabisa wazi kwamba alikuwa hamkubali sana Chama, na matokeo yake sasa ilikuja taarifa tu kwamba ameondoka. Sasa baadhi ya mashabiki wakawa wanafananisha huko na sasa, wengine wakisema kwamba hapa kuna mawili, ni either Chama aingie kwenye mfumo wa kocha au kocha aingie kwenye mfumo wa Chama, vinginevyo huenda labda kocha akaondoka na akamwacha Chama. Sasa baadhi ya wachambuzi wa michezo, nimekwenda kupita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Shaffih Dauda, naye pia amemnukuu mchambuzi mwingine Yahya Njenge kutoka Clouds FM Sports Extra. Yeye ameandika hiki: kuna kitu nimekiona katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, inawezekana watu wasikipe uzito. Juzi Simba walikuwa safarini wakitokea Dubai kurejea Dar. Siku inayofuata, yani jana, wakacheza mechi ya ligi. Binadamu tunatofautiana, kuna wachezaji ambao kwao inaweza siwe shida kusafiri, halafu akapata mapumziko kwa saa chache akiingia uwanjani na bado akabaki katika ubora wake. Wapo pia wachezaji ambao baada ya safari wanahitaji mapumziko ya angalau siku moja. Inawezekana ikawa ndio sababu kuna baadhi ya wachezaji hatukuona ubora wao uliozoeleka kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Hiki kimeandikwa katika ukurasa wa Shaffih Dauda, lakini amemnukuu mchambuzi mwenzake Yahya Njenge, yeye akimaanisha kuwa pengine labda Simba iliponzwa na kutokupata mapumziko kwa wachezaji wake. Lakini kwa mtazamo wako wewe ni upi baada ya yote hayo ambayo yamezungumzwa siku ya jana, akilengwa kocha, akilengwa Aishi Manula na pia wachezaji wengine? Kwako una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupe mtazamo wako hapo chini na sisi pia utatufikia. Lakini msimamo kwa sasa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa namna ambavyo unaonesha, Dar es Salaam Young Africa wanasalia kileleni wakiwa na pointi 53, Simba wao nafasi ya pili wakiwa na pointi 47, nafasi ya tatu ni Azam wakiwa na pointi 43, Singida Big Stars nafasi ya nne wakiwa na pointi 40, Geita Gold FC nafasi ya 5 akiwa na pointi 26. Halafu ukisogea kule mkiani sasa mwisho, bado Polisi Tanzania anaendelea kushikilia nafasi ile ile ya 16 akiwa na pointi 14. Nafasi ya 15 ya pili kutoka mwisho hiyo ni Ruvu Shooting wakiwa na pointi zao 14. Na unaweza ukapita katika kurasa za mitandao ya kijamii kwa upande wa TFF lakini pia Azam, utapata timu nyingine zote ambazo pengine sikuzitaja hapa.